Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikufundishe kwamba mwanaume mwenye visingizio hivi vitatu hafai kwa ndoa, na kama kuna uwezekano basi muondoe na mpige chini haraka, kwa sababu hakuna future yoyote ya ndoa. Kitu cha kwanza kabisa, unashangaa anakwambia bado mambo hayajakaa sawa, siwezi kuoa sasa. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye kila siku ya Mungu anakwambia mambo hayajakaa sawa, na ukiangalia umri wake umesha kwenda, unashangaa mmeshaingia kwenye mahusiano ndani ya miezi 6, mwaka, miaka 2, lakini bado anakwambia anajipanga, bado mambo yake hayajakaa sawa. Jua huyo anakuchezea, atakuharibia maisha. It's better muondoe kabisa. Lakini cha pili, anashangaa anakwambia kwamba wazazi hawajaruhusu bado. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye kwamba unasubiri mpaka tiketi ya wazazi, ina maana hujampenda yule mtu. Wanaume yeyote ambaye anakupenda hatosikiliza jambo lolote ambalo linamkatisha tamaa. Yuko tayari akulinde kwa gharama yoyote ili mradi apate mahusiano na wewe. Yuko tayari kuwashawishi wazazi wake wakubaliane na mawazo yake na sio kuanza visingizio. Sasa ukiona ni mpenzi wako anakuwa na visingizio vya ajabu, jua huyu hayuko serious na wewe, atakupotezea, atakutumia na mwisho wa mwisho atakuharibia maisha. Lakini kitu cha tatu ambacho huyo mwanaume akikufanyia, jua hayuko serious na hataki mahusiano ya ndoa na wewe. It's better mkimbie mapema. Ni unashangaa kila siku anakuambia kwamba bado najipanga au kuacha nijipange kwanza. Na ukiangalia kwenye kujipanga ametumia miezi 6, mwaka, miaka 2, 3, eti bado anajipanga. Atajipanga mpaka lini? Kumbuka ndani ya mahusiano una uwezo wa kupanga vitu vikubwa na mkapata mafanikio makubwa kuliko mtu kupanga mwenyewe. Sasa ukiona ni kila siku, jua hicho anakifanya kama kisingizio ili azidi kufaidi kitu kutoka kwako, lakini hana mpango na wewe. Ningeomba uzingatie haya. Mwanaume yeyote mwenye visingizio hivi vitatu hafai kabisa. It's better chukua maamuzi mapema. Kama akija mchumba ambaye yuko serious, basi it's better angalia option, sio kuzidi kubaki na maumivu ya mapenzi. Asante sana, naitwa Coach Johaness John. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea. Asante sana and I love you so much. Thank you for watching.